Rais wa chama cha madaktari nchini MAT Namala Mkopi hii leo amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kutotii amri ya mahakama na uhamasishaji wa kutenda kosa.
Mwendesha mashtaka wa serikali Ladislaus Komanya ameieleza mahakama kuwa mtuhumiwa alitenda makosa hayo kati ya tarehe 26 na 27 ya mwezi uliopita. Tupate taarifa zaidi iliyoandaliwa na mwandishi wetu Zuena Msuya.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, waandishi wa habari wakiwa wamekusanyika, kubwa ni kusubiri kufikishwa hapa kwa rais wa chama cha madaktari nchini Namala Mkopi ili kusomewa mashtaka yanayomkabili. Punde gari iliyombeba Dr. Mkopi ikawasili na moja kwa moja akapelekwa chumba cha kusomewa mashtaka. Mwendesha mashtaka wa serikali Ladislaus Komanya akamsomea mashtaka yanayomkabili, moja likiwa ni kutotii amri ya mahakama na lingine ni kuhamasisha kutenda kosa, ambapo mshtakiwa amekana makosa yote. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo Faisal Kahamba akasema kufuatia makosa hayo dhamana iko wazi, na kufafanua kuwa wadhamini wanatakiwa kuwa wawili wenye vitambulisho kutoka taasisi inayotambuliwa serikalini na kila mmoja alipe shilingi 500,000. Pia mshtakiwa anatakiwa kusalimisha hati yake ya kusafiria ndani na nje ya nchi. Wadhamini wametimiza masharti ya dhamana na mtuhumiwa yuko nje kwa dhamana, na kesi imeahirishwa hadi tarehe 6 ya mwezi ujao. Zuena Msuya, TBC.
Kufuatia wachimbaji wadogo katika mgodi wa dhahabu wa Buhemba kusafirishwa kinyemela kwenda nchi jirani kutumikishwa, mkuu wa wilaya ya Butiama Angelina Mabula amewatahadharisha wachimbaji hao wadogo wawe na macho na kumradhi, nitarudia sehemu hiyo. Kufuatia wachimbaji wadogo katika mgodi wa dhahabu wa Buhemba kusafirishwa kinyemela kwenda nchi jirani kutumikishwa, mkuu wa wilaya ya Butiama Angelina Mabula amewatahadharisha wachimbaji hao wadogo wawe macho na kuwabaini watu ambao sio raia wa Tanzania wanaoingia mgodini hapo na kuwachukua vijana kwa madai kuwa wanakwenda kuwatafutia kazi nchini Ethiopia.
Mkuu huyo wa wilaya ya Butiama amesema tatizo la usafirishaji wa binadamu litakoma iwapo tu wananchi watashirikiana na vyombo vya dola katika kuwabaini watu wanaofanya biashara hiyo. Tujiunge na mwandishi wetu Emmanuel Amas ambaye amefika katika eneo la mgodi huo na kutuandalia taarifa hii.
Sintofahamu iliyowakuta vijana 8 waliokuwa wanajishughulisha na uchimbaji mdogo wa dhahabu katika eneo la Buhemba waliorubuniwa na kusafirishwa kinyemela kwenda kufanya kazi nchi jirani. Jambo hilo limewashtua wachimbaji hao wadogo na kwa sasa wapo macho na watu hao baada ya siri kufichuka. Kumbe wengi walikuwa na nia kwenda na wakaachwa na gari, na baadhi kilichowaokoa ni misimamo yao thabiti.
Mimi kilichoninusurika sababisha nikanusurika ilikuwa ni gari kutowahi. Gari iliwahi, nikakuta wenzangu wameshaenda. Tulikuwa watu watatu, mojawapo tulikuwa na sisi tuende. Nisikia kule dhahabu imefumuka, wenzetu kule wanapiga madini, hela iko kule, na kwa sababu huko dhahabu imepotea, tuna hali ngumu. Wangechelewa kutoka hapo, wangeenda na watu wengi sana.
Safari hiyo mara ya kwanza waniambia eti twende, nikamwambia mimi siwezi nikaenda huko. Wakaniambia eti hautaki kwenda kwa nini? Nikamwambia sina sababu.
Mkuu wa wilaya Butiama Angelina Mabula katika mkutano wake na wanakijiji cha Magunga mahali ulipo mgodi mdogo wa dhahabu wa Buhemba amewahimiza wananchi kuwabaini wahamiaji haramu na wanaofanya biashara ya kusafirisha binadamu kwenda kuwatumikisha.
Taarifa mzilete, tupate wako wangapi na wako wapi. Na wewe kama unaye umemtunza kwenye nyumba yako kwa kupata kipato cha maana na kulipa, ukitoka hapa kamwambia aondoke, kwa sababu sisi tutakapokuja tukimkamata yeye na wewe uliye naye ni sehemu ya mshtakiwa.
Emmanuel Amasi, TBC, Butiama.
Waziri wa Uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe amekagua reli ya kati kuanzia station ya Dar es Salaam hadi Ubungo ili kujionea hali halisi ya reli hiyo wakati huu ambapo serikali inaandaa mradi wa kusafirisha abiria kwa kutumia reli hiyo jijini Dar es Salaam.
Waziri Mwakyembe ameonyesha kuridhishwa na ukarabati unaoendelea hivi sasa na kuwahakikishia Watanzania kuanza kwa huduma hiyo mwishoni mwa mwezi huu.
Pesa mwishoni kabisa hapa, maana ndio tulipokuja tukaweka maamuzi kwamba hebu tuitumie reli kubeba wa abiria, na mmechangamkia hiyo kazi. Nimefurahi sana kuona mabewa yanavyotengenezwa sasa hivi na lile la kwanza zuri kabisa, pamoja na kwamba mnataka kubadilisha viti sio mbaya, lakini vile kwa sababu tumewatangazia wananchi kwamba huduma ya reli ya treni kwa jiji la Dar es Salaam tunaanza kwa upande wa Ubungo Maziwa mpaka stesheni kuanzia mwezi wa 10 tutakuwa tunaweza kuanza hiyo shughuli.
Usikose kujionea habari hii mtazamaji kwa undani ifikapo saa 5 kamili katika kipindi cha Usiku wa Habari.
Mwenyekiti wa asasi isiyokuwa ya kiserikali ya wataalamu wa Kitanzania waliosoma kwa ufadhili wa asasi ya Ford Foundation, Charles Mkude, amezishauri asasi zinazojishughulisha na masuala ya kijamii nchini kuelekeza nguvu zake katika kuelimisha Watanzania wa kada mbalimbali, hususan wale waishio maeneo ya pembezoni, juu ya umuhimu wa kushiriki katika mchakato wa katiba mpya.
Mkude amesema endapo taasisi hizo zitawaelimisha wananchi vipengele muhimu vya katiba ya sasa na kueleweka miongoni mwa wasiovijua, ni wazi kuwa wananchi wengi watatoa mawazo chanya yatakayosaidia katika kuunda katiba bora itakayokidhi haja kwa kila mwanajamii nchini. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Aaron Mrikaria.
Shule ya sekondari ya Hamugembe iliyoko katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera.
Kwa mradhi, naona hiyo taarifa siyo ya Aaron Mrikaria, ni taarifa yake Charles Mwebea, lakini Mwebea subiri kidogo tupate tuendelee kupata taarifa hiyo kama itakuwa tayari ya Aaron Mrikaria.
Sekondari ya Hamugembe iliyoko katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambayo ina majengo mawili yanayochukua idadi
Naona kuna tatizo, tuachane na habari hiyo ya Aaron Mrikaria, tuelekee sasa katika taarifa hiyo ya Charles Mwebea.
200.
Licha ya jitihada za serikali kujitahidi kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika sekta ya elimu, lakini baadhi ya shule za sekondari za kata katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera bado zinakabiliwa kwa kiasi kikubwa na uhaba wa vyumba vya kufundishia pamoja na ofisi za walimu. Mwandishi wa TBC ambaye ametembelea kata ya sekondari ya Hamugembe anakujionea hali halisi, ametuandalia taarifa hii.
Shule ya sekondari ya Hamugembe iliyoko katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambayo ina majengo mawili yanayochukua idadi ya wanafunzi 232 ikijumuisha ofisi ya mkuu wa shule pamoja na ile ya walimu. Kilio kikubwa kwa walimu wa shule hii ni kushindwa kumudu kazi ya ufundishaji kutokana na kuelemewa na wanafunzi wengi kupita kiasi, kama mwandishi alivyoshuhudia hali hiyo katika darasa la kidato cha 4 ambalo lina wanafunzi 84. Lakini hata chumba kidogo kinachotumika kama ofisi ya walimu nacho kimeelemewa kiasi cha kuwalazimu baadhi ya walimu kutumia ofisi ya aina yake chini ya mti. Kaimu mkuu wa shule hiyo ya sekondari ya Hamugembe Bi Jacqueline Shayo anaelezea kwa undani jinsi ambavyo upungufu wa madarasa unavyoathiri utendaji kazi katika shule hiyo.
Wanafunzi wanabanana darasani kiasi kwamba mwalimu unapokuwa unafundisha huna mahali pa kupita useme msaidie mwanafunzi mmoja baada ya mwingine, unakuta wamerundikana. Kwa hiyo yani unafundisha ili mradi kwamba una pick randomly kuona kwamba yani huyu ameelewa hajaelewa, lakini ile effectiveness ile ya kusema kwamba umfundishe kila mwanafunzi aelewe, kwa kweli yani hiyo haipo.
Nikapiga hodi kwa mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba Hamis Kapeta, ambaye anasema tatizo la ukosefu wa madarasa ya kutosha katika shule hiyo ni matokeo ya kutopokelewa kwa sera ya uchangiaji elimu kwa wananchi wa kata ya Hamugembe, lakini suluhisho liko njiani.
Tuwahamasishe wachangie, kwa sababu athari zake ni kwamba pale ambapo Hamugembe wataacha kuchanga, tukawajengea darasa kutoka chini mpaka juu, mwananchi wa shamba atauliza kwa nini yeye achange. Hali ni kwamba mradi wa TASAF 3 unaweza kuanza wakati wote, lakini hatutangoja hiyo TASAF 3. Tutaanza sisi wenyewe kwenye bajeti ya mwaka 2012 2013. Kuna fedha tumetenga kwa ajili ya darasa pale.
Shule ya sekondari ya Hamugembe ilianzishwa mnamo mwaka 2007 ikiwa katika mpango wa serikali wa kila kata kuwa na shule zake katika ngazi ya msingi na sekondari. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.